Tunazungumza nao wadau mbalimbali, wanakuambia kwamba kama Senegal kuna vikundi vya kushangilia ambavyo serikali imevipeleka kule, kuna South Africa, kuna yani Namibia, Tunisia, yani kila timu inakwenda kule na watu wake wa kushangilia kwa ajili ya kuipa support klabu zao za taifa. Lakini Tanzania haijawa hivyo. Mashabiki walioenda ni wawili ambao tunawafahamu, Kisugu pamoja na Akili F5 huyu wa Young African, yani wa Yanga mmoja na wa Simba mmoja. Kulikuwa kuna umuhimu wowote kupeleka mashabiki wa Simba au Yanga waungane kwenda kusupport Taifa Stars kule lipo? Maybe ingeongeza nguvu kwa wachezaji wetu kujiona kwamba kumbe tuna support kubwa ambao wanatuangalia hapa, tofauti tuna viongozi ambao wameenda na waandishi wa habari ambao wameenda na hao mashabiki wawili ambao wametokeza kule.
Kwanza neno la mshabiki ni kitu kingine kipo nje ya uwanja. Mshabiki ni sahihi, baadhi ya mataifa wamewagharamia mashabiki wao na kuwapeleka uwanjani, lakini tukirudi kwenye jicho la kitaalamu, turudi kwenye jicho la kitaalamu, kukosa kwa mashabiki wa Tanzania Star kwenda kuisapoti timu yao ndio pameelekea kupigwa bao tatu.
Labda angekuwa wanawaona pale, labda angekuwa wanaongeza morali.
Haya, Taifa Star imekwenda kucheza na Zambia, wakapata goli na wamelilinda mpaka mwisho, dakika za majeruhi wanakuja kusawazisha kwa sababu ya mashabiki. Tuache hiyo, tunakuja Kongo na national team Surua, ambaye wachezaji wapo duniani, mle ndani wapo watatu tu, watatu tu, wale ambao wasiofika Ulaya wako watatu tu, lakini zile steka za mbele unazoziona zile, yule kipala yule ukimuona Mayele,
Wissa. Kuna mmoja anaitwa Wissa anacheza Brentford ya
sijui umeelewa. Sasa kwa nini kama timu itakosa mashabiki basi ingetudhalishia, wangepigwa bao 3, 4, 4, 5, 5, tungesema mimi ningekubaliana nao, lakini kwamba mizani ya michezaji ya Morocco na wachezaji wa Zambia wote wapo ulimwenguni, wachezaji wa Kongo wote wapo ulimwenguni. Kwa nini Morocco tupigwe goli 3, Zambia 1-1 tena tia maji tia maji, Kongo 1-1, wanashangaa. Kwa hiyo neno mashabiki wala kwangu hakina kigezo hicho. Narudi nipo kwa mchezaji mmoja mmoja wanalitani, na niwape big up zao, niwape maua yao. Wametuonyesha uwezo wao kwamba wana kipaji, lakini pia wametuelekeza sisi tutakachotumwa ndicho tutakachokifanya. Maana yake wametuthibitishia mechi ya Zambia, walichotumwa na Mohamed Morocco na Gidiora wetu sisi wa Kibongo wamevifanya, wamekuja Kongo wamevifanya. Maana yake inakuja taswira, maana yake yule kocha mkuu wa national team aliyofukuzwa au aliyotemeshwa kazidiwa na Morocco swali, au kazidiwa na Mgunda? Na kama kazidiwa na Morocco na Mgunda, chama cha soka hakijamwangalia huyu mwalimu vision zake, au wanasajiliana kiujomba ujomba, ili fedha ya serikali, fedha ya nchi, fedha ya Watanzania iende wakaile. Eneo hili mimi popote pale kama mdau, mimi ni Mtanzania tena ni mchungu, lazima nitetee kuambia chama cha mpira Tanzania waende na ukwalite wa mpira. Tupo kwenye karne ya 21. Mpira ni science, mpira ni sanaa. Sanaa ya mpira ni mbinu, huwa zinabadilika kila mwaka. Lakini Tanzania tukirudi neno Taifa Star tujaanza leo. Hakunaga rekodi kwamba Taifa Star kaja kocha mkubwa kama aliyoletwa na Yanga, kama aliyoletwa na Simba. Kwa nini? Maanake chama cha mpira kinamatengeneza mazingira hapa.
kupiga pesa za Tanzania.
Kuna jinsi, yani viashirio vya rushwa huwa vinaonekana, viashirio vya upigaji huwa vinaonekana. Hawezi kuja yule mwalimu kutoka Burundi akaenda Kenya kuini mechi 7 za matopeni, anatuletea national team aende akacheza na Morocco na Zambia na Congo. Na mimi nikuthibitishie, kama yule angeachwa tu, Zambia tungepigwa na Congo tungepigwa, tungerudi hapa hatuna point hata moja.
Kocha
Kocha hana uwezo, ndio uwezo wake ndio ule palipofikia. Lakini angalia kukaa wale wazao wenyewe. Lakini pia siwatukane wazawa, ila panchi yao ni ndogo. Lazima wakae watu kama kina Gamondi, alafu ndo tumpelekee Juma Mgunda au tumpelekee Mohamed Morocco, kwa sababu katika falsafa yao Katika ile fullback yao Juma Mgunda na Morocco.
naye wawe naye kwenye benchi
Morocco yuko juu kwa aina ya lenses zao za kazi. Morocco yuko juu. Umeelewa? Sasa tuandae walimu wa aina hii. Tumchukue mwalimu kama kina Gamondi, tumwambie Benchika utakuwa msaidizi wake, lakini benchi ile technical bench ile tuwaweke akina Mgunda, akina Mohamed Morocco. Lishibe lile, manake wanapokwenda kwenye kipindi kile cha marudiano, yani kipindi cha dakika 45 wale wanakienda, maana yake kwamba Morocco atahamasisha, atatoa yeye alivyokuwa anacheza, Juma Mgunda ataelezea kwamba mimi nilivyokuwa nacheza, lakini kuna watu wa mbinu ya mipira. Tukirudi tutapata matunda. Kwa hiyo katika fallback za kimpira lazima tuwe wa kweli. Katika hili chama cha mpira Tanzania hawana uwezo wa kutuongozea chama cha mpira, hasa tukiwa tunashirikisha masuala ya kimipira ya nchi. Uwezo ni mdogo sana na ndio uwezo wa kupiga ofa.
Lolote la kuongezea katika hilo?
Mimi nachoongelea katika hilo, kwanza binafsi nimshukuru mama yetu Samia, kiongozi wa nchi, anayeuenzi mpira, anasupport mpira, Simba na Yanga, Azam zote zilizokuwa klabu bingwa zinazoshiriki, lakini pia national team tunaona aliahidi na akatekeleza zaidi ya pesa milioni 500 wakawa wanazigombea pale. Yaani ni aibu, wakawa wanazigombea pale, mara huyu arudi aende na huyu achukuliwe aje, ili mradi naye apate mgao, kama nisema mawakala, kama madalali wa mpira. Lakini bado mimi niseme kama huyu mama atakuwa anatafuta kweli maslahi ya taifa kupitia mpira 26 27, niombe watafute watu wa ukweli wa mpira waliopitia mpira. Kama itampendeza, wapo wengi sana, wapo wengi sana wenye kushauri mpira, lakini pia wenye kuwa na macho ya kuwaleta walimu, lakini pia ikiwezekana kuwa mshauri na karibu, sababu tukizungumzia national team mwenye mpira ni rais wa nchi, ndio maana amepewa bendera wale kwenda. Kwa hiyo mimi nitoe go ahead kwa mama, anausapoti vizuri, lakini pia sio mbaya. Hata watu wengine tupo kunyuma huku, sio kwamba hatuna utaalamu wa hicho kitu, tunacho, lakini tunasema hii ni mbio za vijiti, leo huyu kesho huyu, lakini wasitumizie. Na tunajua maeneo ya kazi. Hata leo hii mama anaweza kumteua mtu kwamba mimi nakutoa kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Kuna maeneo lazima atakuwa anafanya mambo yake, sababu si ndo kamba yake imesha pale, lakini asipitilize. Chama chetu cha mpira kinapitiliza kwenye matumizi mabaya ya kifedha juu ya kuwaleta walimu kuja kutufundisha vijana wetu mbinu ya mpira, wanakuwa wana quality. Kwa hiyo mimi tamko langu na wito wangu kwa wadau wa mpira, ikiwa kama ni mama, awe mwazi, awachukue watu, awe washauri wake, awaambatanishe na BMT au na TFF. Ikiwezekana basi sio mbaya kama taifa, sisi sote si wa Tanzania. Ajaribu aseme kabisa, baba mimi namtaka huyu mnamtumiaga kama ni sehemu ya uchambuzi mchambuzi wenu, aseme anipe, yani aniambie baba na kuomba ushauri, sababu mimi najua kwamba mama sio mtu wa mpira, sio mtu wa mpira, lakini watu hapa waliopitia mipira wengi, lakini waliokuwa pale mara nyingi wapo kwa maslahi yao, sio dhambi bana. Nitafutieni huyu kijana, naomba uwe mshauri wangu wa mpira, tuwaambie chama cha mpira leteni mwalimu. Sasa yule mwalimu atakaokuja, si lazima tumkague, katokea wapi, panchi zake zikoje, rekodi yake, uwezo wake, alafu tutamwandalia na technical bench. Kama hatutofika nusu, sijui, Mungu ndiye anajua. Lakini kupiga tuache. Mtu unapiga lakini unapiga kwa unapuliza, sio unapiga kabisa man man kabisa. Inakuwaje ndugu yangu? Kwa hiyo mimi niseme niwapongeze national team, wamejituma kwa hali na mali na wamefocus vizuri, ila wamekosa walimu. Niwe tu mkweli, tumekosa walimu national team, tungefika mbali. Asante sana mtangazaji.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.